MB-TIBA MINISTRY, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB-TIBA MINISTRY na leo nimekuletea topic inayozungumzia upungufu wa ashki namba 1. Hapa nimeweka namba 1. Sasa namba 1 maana yake kuna namba 2. Upungufu kupungua kwa ashki. Ashki ni ile hamu ya kufanya tendo la ndoa, na hii huwa inatokea pande mbili, kwa mwanaume na mwanamke. Unakuta zile hisia hakuna kabisa. Kama ni mwanamke hana kabisa ile hisia hakuna, yani unaweza ukageuza unavogeuza, unaweza ukashika unavoshika, unaweza you do whatever, lakini hamna kabisa ile msisimko hakuna. Lakini pia kwa upande wa mwanaume unakuta ile hali nayo inapotokea anakuwa hana kabisa ile hali ya kutaka pia kufanya tendo la ndoa, na ule msisimko pia unakuwa hamna, ile mihemko ya kiume inakuwa inakata. Hiyo maana yake ni ishara mojawapo kwamba ashki ya kufanya tendo la ndoa ama hamu ya kufanya tendo la ndoa imepungua. Na zipo sababu nyingi sana zinazosababisha hii hali kutokea. Sababu ya kwanza tunasema ni mfadhaiko. Unakuta mtu una stress, una mawazo, ile concentration haiwezi ikakufanya wewe ukashiriki tendo la ndoa katika mazingira ambayo ni rafiki. Sababu nyingine ni ule lishe yenye matunda kidogo, mboga mboga kidogo, mbegu kidogo. Unakuta ile lishe yako inakuwa ina upungufu wa matunda, mbegu na mboga mboga. Hii nayo ni shida sana, shida. Kwa hiyo geuza ili uweze kuingiza ama kurudisha ile hali ya kufanya tendo la ndoa katika mazingira ambayo ni rafiki. Sababu nyingine ni kuwa na chemical ama sumu ndani ya mwili zinakuwa nyingi sana, nyingi sana. Unakuta mtu hana ile hali ya kudetoxify mwili. Zipo njia muhimu kabisa za kuweza kucleanse mwili. Ukitaka pia nitakuelekeza ambayo ni nje ya hii topic ambayo leo naizungumzia. Lakini sababu nyingine ni uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Pombe na sigara huwa zinapelekea kuharibu mishipa na ateli muhimu sana ambazo zinatakiwa zipitishe damu kuja kwenye maeneo ya organs zinazohusiana na swala zima la tendo la ndoa. Kwa hiyo unapotumia vinywaji kama pombe na sigara, manake unakuwa unaharibu na unapelekea ile hali kupata kupungua ile ashki ya tendo la ndoa. Sababu nyingine ni umri. Umri, kadri ya umri unavyozidi kuongezeka ndivyo ile hali ya uzalishwaji wa ama ufanisi wa tendo la ndoa unakuwa unapungua. Kwa wanaume pia inaingia swala la prostate ama tezi dume, ambayo pia nayo inachangia katika kupunguza ile hali ya ashki ya tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine tunasema ni kukosa mazoezi ya viungo. Haufanyi mazoezi manake unakuwa hivyo hivyo, no exercise, manake hausisimui viungo, haufanyi mazoezi ni shida pia. Watu wengi wanapokosa hali ya mazoezi huwa wanajikuta wanaingia katika hiyo dosari bila ya wao kujua kabisa. Sababu nyingine tunasema ni uzito kupita kiasi. Uzito kupita kiasi nao umeonekana katika tafiti nyingi upande wa mwanaume, upande wa mwanamke, unapelekea hali hiyo ya kukosa kabisa ashki ya tendo la ndoa. Unakuta mtu hana hamu kabisa, hana hata, yani kama ni mwanamke hata ukisafiri miaka mingapi, lakini yeye anaona yani hamna hiyo hali, na the same case kama ni mwanaume. Lakini pia sababu nyingine tunasema ni magonjwa ya kudumu, chronic diseases, mfano kisukari, Pressure, inasababisha magonjwa ya moyo, yanasababisha pia hiyo hali ambayo inapelekea ile ashiki kupungua. Changamoto, watu wengi na huwa wanajikuta wanatumia dawa ambazo pia huwa zina asili sana ufanisi. Zipo dawa, ukienda kwenye pharmacy ama kwenye maduka ya dawa, ukiuliza nahitaji dawa za kubusti, watakupatia, lakini athari yake ni kubwa sana, kubwa mno. Mwisho wa siku zinakufanya unakuwa hauna kabisa ule uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, na ile hali inapungua kabisa kabisa. Kwa hiyo sababu nyingine ni kwamba ni kupungua kwa homoni za kike ama za kiume. Homoni zinapopungua pia ile inapelekea kushusha ile ashiki ya kushiriki tendo la ndoa. Zipo sababu nyingi zingine physically, kama ni ajali imetokea, mtu anapata ile physical deficit, inapelekea pia hali hiyo ya kukosa kabisa ile kushiriki tendo la ndoa. Sasa kipo kinywaji ambacho nataka nikuelekeze leo ambacho wewe uwe unakitumia kama sehemu mojawapo ya kukufanya unakuwa mtu mwenye kushiriki tendo la ndoa na kuwa na ashiki ama mihemko ya kufanya tendo la ndoa hata muda wote ama dakika yote, whatever, ya asubuhi, mchana, unakuwa na ile hali. Na kinywaji hiki kina sifa nyingi sana, baadhi yake huwezi kuziona, lakini nimeonyesha hapa. Husisimua hamu ya tendo la ndoa, unakuwa na ile mihemko ya kufanya tendo la ndoa, unafurahia, unataka kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya kutumia kinywaji hiki. Lakini pia huwa kinalinda ateri ambazo hizi ateri ni muhimu katika ile kupitisha damu. Kumbuka hata ile msisimko pia unahitaji damu maeneo ya organs za asili hadi damu iweze kujaa, iweze kukaa vizuri, ndipo unaweza ukafanya tendo la ndoa vizuri kabisa. Lakini pia huwa inakinga dhidi ya saratani, saratani ya tezi dume, saratani ya shingo ya uzazi. Huwa inasaidia pia kukinga. Inapokinga pia unakuwa katika hali nzuri na mazingira rafiki kabisa ya kuweza kufanya tendo la ndoa vizuri, na huwa inasaidia pia, na huwa inatumika kama antioxidants, inasaidia kuondoa sumu ama taka mwili ambazo ni unnecessary kabisa unapoitumia hii, na huwa inaimarisha afya ya moyo pia. Afya ya moyo inakuwa inafanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki kabisa. Kumbuka moyo ndo injini inayopump damu kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo moyo unapofanya kazi vizuri, maana yake damu inazunguka katika kiwango kikubwa sana. Inapozunguka katika kiwango kikubwa, basi unakuwa na ufanisi mzuri sana na wa kufanya tendo la ndoa, lakini pia unakuwa na ile ashiki ya juu ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Sasa kinywaji hiki kinaitwa juisi ya kurejesha nguvu ama ashiki ya tendo la ndoa. Ni viambato vinne tu, ukiwa navyo hivi ama ukipenda kutumia hivi, utajikuta automatic ile hali inaanza kurecover taratibu. Ni kinywaji ambacho unapaswa unakitumia kila siku kila siku, lakini pia ukiepuka zile sababu zinazopelekea kupunguza ile ashiki ya kufanya tendo la ndoa. Nimeshaziorodhesha. Sasa zile hakikisha umeziepuka. Ukishaziepuka unatumia hiki kinywaji. Uwe mtu wa mazoezi, unakula chakula ama lishe ambayo ina matunda mengi, mboga mboga kwa wingi, mbegu kwa wingi. Maanake ninapozungumzia mbegu nazungumzia nafaka, dona, maharage, mbegu mbegu hizo, yani vyakula vyako hivyo katika, acha vyakula ambavyo ni fast food. Acha kabisa, acha kabisa. Kama vile sausage, kama vile nini hizi chips na vyakula ambavyo vinakuwa na mafuta mengi vinapelekea shida sana bila wewe kujua. Vyakula vyenye sukari nyingi vinaleta shida bila wewe kujua. Unaepuka hivyo vitu. Lakini pia unaepuka stress ambayo haina maana kabisa. Unaepuka, usiwe mtu wa stress. Kwa mtu wa stress unaua seli nyingi sana bila kujua. Unaanza kujidhoofisha wewe mwenyewe bila kujua. Unaepuka. Kwa hiyo ukishaziepuka zile sababu, Alafu ukawa unatumia hiki kinywaji, hakika kabisa utakuwa vizuri kabisa, na siku moja utaleta shuhuda ambapo unaongelea na unawashauri watu wengine wawezi kuwa wanatumia hiki kinywaji. Kiambato cha kwanza kabisa ambavyo unabidi uwe navyo, cha kwanza unabidi uwe na passion. Passion tu kama unavyoijua. Sasa katika kuitengeneza nitakuelekeza passion hii. Passion inajulikana, tunda la passion inajulikana kabisa, ziwa angalau mbili kwa mtu mmoja. Lakini pia komamanga au juisi ya komamanga, sawa. Lakini pia hapa kwenye komamanga hapa tunachokitaka pia, ukitengeneza juisi ambayo inaungana na mbegu pia inakuwa iko vizuri zaidi. Lakini pia unga wa maka, unga wa maka, au ukikosa unga wa maka basi utumie unga wa mbegu za maboga na kuwa unakula au unatumia kwenye kiambato mojawapo katika kutengeneza hii juisi. Sayansi ilipoendelea sana, maka hii hapa, kuna makampuni pia huwa yanatengeneza, yanaweka kwenye mfumo wa tablets, kwenye mfumo wa vidonge ambavyo watu huwa wanavitumia pia, vinaitwa, ambao ukiangalia kwenye content pale kuna maka. Maka. Kuna majina fulani huwa wameshavipa tayari vile vidonge kwenye mfumo wake. Lakini maji tu ni kama kimiminika ambacho kitatumika katika wakati wa kublend. Tunashauri ambao kijiko kikombe kimoja ambao yanatumika katika wakati wa kublend. Sasa mchakato wa kutengeneza hiki kinywaji ambacho unakitumia wewe kila siku ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, kwenye blender yako hakikisha uwe na blender ambamo unaviweka hivi viambato ili uweze kufanya kuvitengeneza. Kama una blender hakikisha una blender. Please, hakikisha una blender. Lakini pia kwenye blender yako sasa unaongeza mbegu za komamanga. Mbegu za komamanga hizi. Lakini pia fofote za passion. Tunapozungumzia fofote, maana yake namaanisha zile mbegu mbegu zake na zile nyama nyama zake, acha ganda la nje, mbegu mbegu jumla na nyama nyama zote unaunganisha mle, hamna kuchuja kwamba nipunguze mbegu nifanyeje, unaunganisha zote kwa pamoja. Hiyo ndo fofote na zile hivyo. Lakini pia na maji unaongeza hii hii hii, tunaongeza vitu vingapi hivyo? Vitatu kwenye blender yako, unachakata hadi upate kimiminika ambacho kinanyweka katika mazingira ambayo ni friendly kabisa. Lakini pia hatua inayofuatia hapo, unazichanganya mpaka upate rojorojo laini. Changanya hadi upate rojorojo ambao ni laini. Kumbuka hizi ni mbegu, kumbuka hizi ni passion ambazo zina mbegu mbegu ndani yake pia, na maji yako unachanganya hadi upate kitu ambacho ni nini? Ni laini. Rojorojo ni laini. Hatua ya ngapi? Ya pili. Ya tatu ni kwamba unavipitisha kwenye chujio, unachuja zile vipatiko vikubwa vikubwa, unavichuja ili uweze kupata ambao ni kitu ambacho ni laini na kinanyweka, kisije kaleta shida kwenye tumbo, kwa sababu mbegu mbegu unavyojua zina hali ya ugumu ugumu, unaondoa ile hali, ile vitu mabaki yale unayaondoa kwa kuchuja. Hatua ya mwisho sasa unaongeza maka, unga wa maka. Unga wa maka ndo hatua ya mwisho kabisa kuongeza kwenye kinywaji chako. Ukikosa unga wa maka, basi unaongeza unga wa maboga. Unga mbegu zile, mbegu za maboga ambazo zimekaushwa, zikasagwa, ukazichuja vizuri, ukapata unga ambao ni laini. Ule unga sasa unaongeza kwenye nini? Kwenye kinywaji ambacho hiki. Kisha ukaendelea kufanyaje? Kukoroga. Tumia hiki kinywaji kwa mfululizo huu, unatumia mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, unatumia mara kwa mara. Kadri unavyoendelea kutumia ndivyo kadri unavyoendelea kujiimarisha vizuri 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 vizuri. Inapelekea pia hii unakuta unakuwa vizuri kabisa. Kama ni mwanamke, kuna wanawake wengine wanakuwa na ile hali ya ukavu, anakuwa na ukavu sehemu za siri inakuwa ni kavu. Kwa hiyo unapotumia kinywaji kama hiki, maana yake kinaimarisha uzalishaji wa hormones na unakuwa na ashiki za kutosha kabisa.
Nimeshakupa suluhisho. Kwa hiyo kazi kwako. MB-TIBA MINISTRY, maisha na afya.
MB-TIBA MINISTRY, maisha na afya.